Naitwa Shafi Selman Litapoka, ni diwani wa kata ya Tulindane na mkurugenzi wa fedha CUF wilaya ya Newala. Kwa hichi kinachoendelea kwa sasa, tunaenda kukijenga chama upya, mambo yanakuwa uona kila kona tunayopita watu ni wengi. Sema tu rais amefunga mikutano ya hadhara, ingekuwa mikutano ya hadhara ipo ungeuona umati na tungezizoa kadi nyingi sana za CCM, kwa sababu huku CCM watu wameichoka kabisa.
Okay, kuna watu ambao wanaamini kwamba CUF imekufa. Waambie sasa chochote kizuri kutoka kwenu.
Hiyo ni propaganda. CUF haiwezi kufa kwa sababu CUF ni chama cha wananchi. Kwa hiyo chama cha wananchi ili kife inabidi wananchi wote wao wamepotea. Kwa hiyo CUF bado ipo tena iko imara sana.
Okay, tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2020. Unahisi mtaweza kufanya vizuri?
2020 kwa sababu jimbo letu tulikosa ubunge kwa kura chache na tena za kutengenezwa. Kwa hiyo naamini 2020 tunakuja kuchukua ubunge na halmashauri yetu tunaiendelea kuiongoza. Hilo halina upinzani kwa halmashauri ya mji wa Newala.
Shukrani.
Asante.
Na kwa majina ninaitwa Hamza Faraji Namanya. Kwa majina naitwa Hamza Faraji Namanya, kwenye mabano Kinkoni. Ni diwani wa kata Makote. Ujio wa makamu mwenyekiti na ziara yake timu ya taifa una neema, lakini kwa namna nyingine sisi kwamba tulikuwa hatuna shida zaidi kwamba madiwani wa halmashauri ya mji kuna mambo mengi tumeyafanya. Mathalan nikizungumzia kwangu kama diwani wa kata Makote, nilimwakatia wananchi wangu bima ya afya kila mwaka wakazi wasiopungua 200. Lakini pia sio hilo tu, nilikuwa katika kituo cha afya Makondeko au Makote, zahanati ya Makote, kulikuwa na matatizo, kulikuwa na vitanda kujifungulia mama vilikuwa shida, kama vitanda vitatu nilifanya marekebisho kwa gharama ya pesa yangu. Lakini si hicho tu, nilikuwa kuna mabati, kuna sehemu wanakotunzia kompyuta na mambo mengine, nilikuwa pesa binafsi pia nimeweza kuandaa, nimefanya marekebisho makubwa. Lakini si hicho tu, naweza nikarudi upande mwingine wa elimu. Elimu ilikuwa ni duni zaidi, ilikuwa hali ya chini, ilikuwa imeshuka, yani ilikuwa kama ufaulu wa asilimia 38, lakini sasa hivi kama asilimia 100 shule za msingi na shule ya Makote Day pia. Lakini sihaba huko kulikuwa na miundombinu, yani shule ya msingi Makote kulikuwa tayari kufungwa, lakini kwa tatizo ni vyoo, ilikuwa hakuna vyoo. Diwani ambaye nimemrithi ilikuwa wakati wa utawala wote alishindwa kupeleka jengo hata la choo moja, lakini mimi kwa pesa yangu ya mfuko niliweza kujenga matundu 8 ya vyoo. Lakini si haba mpaka sasa hivi miradi iliyokuja serikali pale, kuna madarasa mawili wameleta, kuna darasa moja limeshajengwa, lingine linaendelea, ujenzi unaendelea, lakini kuna matundu ya vyoo yameongezwa, kuna tundu ya vyoo walimu wameleta pale. Lakini si haba shuleni Makondeko nimepeleka mifuko 15 ya viti maalum, wamepeleka mifuko 5. Tumeanza kufanya ujenzi wa boma ambalo tutamaliza kwa nguvu za wananchi na wananchi wenyewe walitusapoti.
Kwa haraka haraka sasa, kwa hiki ambacho kinachofanyika sasa unazungumziaje?
Kwa hiyo kwa hichi mwendelezo huu tunaomba kwamba makao makuu watufikirie tena, ikiwezekana watuboreshee ziara zingine tena, na wajaribu kuomba mikutano ya hadhara ili tuweze kufunguka zaidi, na tutakuwa tunaelezea yaliyokuwa mengi ili tupate mafanikio. Na naamini kwa ziara hii tutakuwa tumepata tija kubwa zaidi na watu wanaamini kwamba chama kipo.
Kwa watu ambao wanaamini kwamba chama cha wananchi CUF kimekufa, yani hakipo kwenye ramani, unazungumziaje hilo?
Si kweli, huu ni ubaba, hizi ni kauli za watu ambao wababaishaji tu, sio wa kweli. Yani chama cha wananchi CUF kinafanya vizuri kwa sababu mfano tu halmashauri ya mji ni katika halmashauri kanda ya kusini inaongoza na inaongozwa na chama cha wananchi CUF. Sisi tunafanya vizuri na katika halmashauri zimepata hati safi na halmashauri ya mji eneo hili.
Kuelekea uchaguzi wa 2020 unazungumziaje, chama kinaweza kikafanya vizuri?
Sio kwamba nategemeaje sema kwamba yani wewe unamuuliza ndevu nani Mwarabu, hiyo itakuwa ni unachekesha watu. Hii ni swala la kawaida kufanya vizuri, lazima tuone tu uwanja ukiwa huru, kwa sababu sasa hivi kuna mambo tumeyaona. CCM wanafanya kampeni zo wazi tu, dereva CCM na diwani iliyompigia chini pale kwa kula nyingi tu. Sasa hivi wanafanya mikutano ya hadhara bila kificho na viongozi wa serikali, hakuna anaye wabugdhi. Sasa.
Shukrani sana.
Naitwa Abdu Hakika Katani almaarufu Dudu, ni diwani wa kata ya Julia, halmashauri ya mji wa Newala. Ujio huu wa wabunge kanda ya kusini inaimarisha chama, sababu chama kwa mfano ilitokea mtafaruku mkubwa sana wakati ya timu Lipumba na timu Sefu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi mkuja kurekebisha, kutoa tofauti ya wanachama, kuwaweka kwenye mstari mmoja ambao uko. Sababu shida kubwa ambayo ilitokea ni chama kuyumba sababu ule mkonganyiko. Lakini kwa ujio huu sasa hivi itatengeneza chama kuonekana chama kama chama kipo. Na kulikuwa kumepita propaganda ambayo iliwasambaratisha wanachama, yani wanachama walikuwa wapo tofauti tofauti sababu ya uji ule wa Lipumba. Lakini sasa hivi kama ujio huu Chama sasa hivi nasema kiko safi, hakina shida yoyote.
Kwa watu ambao wanaamini chama cha wananchi CUF kimekufa, unawaambiaje?
Mimi niwaambie tu kwamba chama cha wananchi CUF hakijafa.
Okay.
Sababu wewe mwenyewe nadhani kama mtangazaji umeona ujio huu uko hamasa tulivyokwenda vijijini, chama kiko safi, na ukiangalia kwenye halmashauri yetu ya mji, sisi ndio tunaongoza halmashauri ya mji, tuna madiwani zaidi ya 11 wa kuchaguliwa, tuna madiwani zaidi ya 5 wa viti maalum. Chama kiko safi, hakina shida kwa ukanda huu wa Mtwara na Newala kiujumla pia.
Okay, umezungumza kwamba mna madiwani zaidi ya 11 sasa hivi. Na watu wengi wanaamini kwa kipindi kile, kipindi cha Ukawa, wanaamini kwamba ni nguvu ya Ukawa. Sasa hivi mko nyinyi kama nyinyi, mnaamini kwamba mtaweza kufanikiwa uchaguzi wa 2020?
Ile tutapita zaidi ya pale ambapo tulikuwa kwenye Ukawa. Sasa hivi chama kuonesha huu umoja ambao umeungana sasa hivi, wabunge wote kuja huku, kuja kusini, kuja kushambulia chama. Hii itaimarisha sana chama cha wananchi CUF. Sababu chama cha wananchi CUF hii ni chachu. Huku ni ngome ya CUF. Hii sio kwamba sababu ya Ukawa tu ndio imesababisha sisi kupatikana, hapana. Hii ni umoja wa CUF, sababu huku kusini kote imetawala ni chama cha wananchi CUF.
Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania.
Mimi napenda tu kuwaambia Watanzania kiujumla kwamba tuungane, tupiganie kuweka chama cha wananchi CUF katika madaraka yetu, au kwa wananchi tuwaambie tu kwa kitu ambacho kipo ni kwamba chama cha wananchi CUF ni chama imara na Tanzania imara. Ili tuwe na chama imara, tunatakiwa tuungane tuwe chama cha wananchi CUF. Sisi kusini tumedhulumiwa sana miaka mingi ambayo ipo. Sasa hivi tuwaambie Watanzania kiujumla kwamba sasa hivi tuungane, tuichague CUF. CUF ndio itatupeleka sisi kuwa imara na kupata haki sawa kwa kiujumla kitanzania mzima.
Shukrani sana.
Naitwa Sambili Faki Mohamed, ni diwani wa kata ya Mtumachi, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Newala.
Unazungumziaje sasa kuhusiana na ujio wa wabunge wenu kwa ujumla?
Kwa ujio huu wa wabunge wa chama cha wananchi CUF kwenye ukanda wetu wa kusini, hasa mkoa wa Mtwara, na leo tukizungumzia kwamba wako kwenye jimbo letu la uchaguzi wa halmashauri ya mji wa Newala, tunasema kwamba tuna uhakika kwa yale yaliyojitokeza, lakini pia kwa namna ambavyo propaganda zilikuwa zinaenezwa kwamba chama cha wananchi CUF kimekufa, watu wamejionea wenyewe kwamba wale waliokuwa wanatajwa kwamba wamehama chama wamewaona, lakini pia na wenzetu ambao ni wageni wetu wameona namna ambavyo wanachama wenzao wana hamasa bado ipo. Lakini kwa hali hii ambayo wamekuja kutuamsha, tunaamini tunavyoelekea kwenye serikali za mitaa tuna uhakika wa kushinda mitaa mingi kuliko CCM, ikizingatiwa kwamba mambo mengi tuliyoyafanya kama utekelezaji wa majukumu yetu kama madiwani yameleta hamasa kwa wananchi kwamba kumbe ni kweli madiwani au viongozi wanaotokana na chama cha wananchi CUF wanafanya maendeleo ya kweli kwa miradi ambayo imetekelezwa yenye ubora wa hali ya juu.
Unawaambiaje viongozi ambao waliopo juu sasa ndani ya chama chenu kwa ujumla?
Ninachowaambia ni kwamba huu sasa ni muda wa kukijenga chama. Tukijenge chama, tuhakikishe tunavyoenda kwenye serikali za mitaa kama hivyo walivyokuja, lakini na tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu tunakijenga chama zaidi ya hivi, ili tuwe na uhakika wa kuchukua majimbo mengi ya kata, lakini pia majimbo yale ya wabunge, ili chama kiweze kuweza kupata kipato ambacho kitatuwezesha kukiendesha chama.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini.